Sheikh al-Musannif rahimahullahu wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Kabla hatujaingia kwenye darasa yetu ya leo, nasema jana nilipitia aya moja kimakosa, na usawa wa aya ile ilikuwa niseme hivi: kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza kumuumba mwanadamu mwanzo ndio tutakapomrudisha, kama tulivyomwanzisha ndio vile vile atakaporudi, hakuna kubadilika. Mimi nilisoma kimakosa, namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kukosea huko, kwani haya maneno ni yake yeye. Akishakuwa yeye amekubali udhuru wangu, basi na mimi nitakuwa na nafsi yangu imetulia. Tayib, tukafikia kwenye darasa yetu. Wakana sayyiduna Ibrahimu bin Adham indama yashrabu min ma'i Zamzama, alikuwa Sayyidina Ibrahim bin Adham wakati wa kunywa maji haya ya Zamzam, yakulu, akisema Allahumma inni balaghani anna nabiyaka Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam qala ma'u zamzama lima shuriba lah. Alikuwa akisema maneno haya Sayyidina Ibrahim bin Adham rahmatullah alayhi kwamba Mwenyezi Mungu, hakika hali na shani imenifikia mimi kwamba mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ma'u zamzama lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kwa ile nia mtu atakayenywea yale maji, kwa namna atakavyonuilia, basi ndio Mwenyezi Mungu atampa makusudio yake. Kisha akaendelea kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wa inni ashrabuhu, na mimi hakika yangu mimi nayanywa maji haya, liatashi yaumil qiyama, kwa kiu, kwa ajili ya kiu cha siku ya Kiyama, na nuilia kunywa maji haya ili siku ya Kiyama ikisije kikanipata kiu siku hiyo, nacho ni kiu kikubwa. Walan, na hivi sasa, ghalibu nas, lenye kuwashinda watu, rubama la yashrabuna illa min ajli dunya, huenda ikawa hawanywi maji watu isipokuwa kwa malengo makusudio ya kidunia tu basi. Angalia huyu bwana mcha Mungu huyu bwana chuoni mkubwa, yeye kanywa maji kwa kutizama mbele huko, sio hata duniani. Akhera kanywa maji kwa kutiania Mwenyezi Mungu amwepushe, amlinde na kiu cha siku hiyo, siku ya Kiyama. Na kuna watu wengine wanakunywa maji kwa makusudio. Ndio alisema Hapa Habib Salim Shatiri rahmatullah alayhi kwamba hivi sasa lenye kuwashinda watu kwamba huenda akanywa maji haya kwa malengo ya kidunia tu. Ya Rab, nakunywa maji haya ya Rab unipe utajiri. Mtume wako kasema maji haya kwa nia mtu anakunywa. Ya Rab, nakunywa maji haya uzidishe akili. Maji haya nakunywa Rabbi uniondoshe magonjwa yaliyokuwa mwilini mwangu. Ya Rabbi, maji haya nakunywa kadha kadha kadha. Mambo ya kidunia haya mengine afadhali kuzidishwa kama fahamu akili ili wewe unasoma katika dini, lakini mambo mengine ndio hivyo. Na huyu Sayyidina Ibrahim bin Adham al-Imamu al-Qudwa, huyu ni imamu al-Qudwa, tena wa kufuatwa, al-Arif, ni mwenye kumtambua Mwenyezi Mungu, Sayyidu Zuhadi, bwana wale wenye kuipa nyongo dunia, basi yeye ni bwana huyu. Kana abuhu min ahli al-ghina fi Balakh, baba yake alikuwa katika watu wa utajiri katika mji wa Balakh. Fatafaqaha wa rahala ila Baghdadi wa jala fi al-Iraq wa Sham wal Hijaz, akajifundisha elimu ya fiqh na akasafiri kwenda Baghdadi, akawa anaitembea mji wa Iraki na mji wa Sham na mji wa Hijazi. Hijazi zamani kijulikana kama ni Makka, Madina na Taif. Wa akhadha an kathiri min ulama al-aqtari thalatha, akachukua elimu yake kwa wengi katika wanazuoni wa miji hii mitatu iliyotajwa hii. Wa kana yaishu min amali al-hasadi wa hifdhi al-basatin wal-ham wat-tahni washtariku mal ghazati fi qital ar-Rum, alikuwa akiishi kutokana na kazi yake mwenyewe, mavuno akiyapata na kuhifadhi bustani zake na kuchukua mizigo na kutwanga vitu vya kutwangwa, kufanya unga kama ni ngano nini, akishirikiana pamoja na wenye kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika kupigana vita na Waromu. Wakana qania min ad-dunya wa mataiha, alikuwa mwenye kukinai dunia na starehe za dunia, hana haja nayo. Na mtu akiitwa zahidi, manake ndio dunia akaipa nyongo, kaipuza dunia, ndio anaitwa mtu zahidi.
Jaahu abdun li abihi yahmilu ilayhi 10,000 dirham, amekuja mtumwa wa babake amechukua dirhamu 10,000. Wayukhbiru, akimpa habari anna abahu qad mata fi Balakh wa khalafa lahu malan adhima. Mtumwa yule ni wa babake, kamjia Sayyidina Ibrahim bin Adham akimpa habari kwamba babake amekufa na kwamba amewacha mali nyingi. Faataqa al-abda, Sayyidina Ibrahim bin Adham rahimahullah akamwacha yule mtumwa huru. Wa wahabahu darahima, akampa zile dirham. Walam ya'aba bimalin abihi, wala hakuwa tena na kutaka kuweka kuhifadhi ile mali yake na kuifanya ihtimamu, kaitoa mali yote. Na anaweza kufanya mambo hayo sasa hivi? Hakuna anaweza kufanya mambo hayo, kutoa mali yote. Wakana zahida fi makalihi wa malbasihi, alikuwa mwenye kupa nyongo, kupuuza katika chakula chake, anatosheka na kitu kidogo chochote wa malbasi na vivazi vyake. Wayasumu fi safari wal iqama, akifunga safarini na mjini kama Mtume na salam akifanya hivyo, basi naye pia akimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayantiku bil arabiyyati alfusha la yalhan, akitamka lugha ya Kiarabu kwa fusha kabisa, wala hakosei. Wakana idha hadara majlis Sufyan ath-Thawri rahmatullah alayhi, alikuwa akihudhuria katika majlis ya Imamu Sufyan ath-Thawri, mmoja katika maimamu wakubwa ambaye alikuwa na madhhab, lakini madhhab yake imeondoka katika Ahli Sunna wa Jamaa. Walikuwa kwa wengi Ahli Sunna wa Jamaa, lakini madhhab mengine yameondoka wafuasi wake, yaani wamekwisha wale wafuasi, wamepungua. Basi alikuwa akihudhuria kwenye majlis ya huyu Sufyan Thauri, wa huwa yaidhu, na yeye alikuwa akitoa mawaidha huyu Sufyan Thauri. Au jaza Sufyan fi kalamihi makhafatan an yazilla, alikuwa akihafifisha maneno yake, asemi maneno mengi. Sababu gani? Kwa kuhofia asije akakosea tu. Anajua huyu jamani hodari kwa lugha, yani huyu Sayyidina Ibrahim bin Adham. Akhbaru kathiratun wa fiha ittirabu ikhtilafu fi nisbatihi wa maskanihi wa matawaffahu. Na habari zake ni nyingi tu, kuna habari nyingine istirabi, nyingine kuna khilafu katika nasabu yake, huyu nasabu gani, maskani yake alikuwa wapi akiishi, wapi amefishwa na Mwenyezi Mungu, wetu kuna khilafu. Wala ala rajih, na uende kaile kwenye kauli yenye nguvu, annahu mata wadufina fi Sufitin, mji huo hismi biladi Rum. Huenda kaya amekufa na amezikwa katika mji huo Sufitin, mji katika ngome za miji ya Rome, kama fi tarikh Ibn Asakir, kama katika tarikh Ibn Asakir. Ala kuli hali, huyu ni Sayyidina Ibrahim bin Adham. Huyu bwana huyu alikuwa na mkewe. Mkewe visa vyake, kuna visa amepokea tofauti. Kisa kimoja alikuwa na mkewe, huyu mkewe akimuudhi sana. Huyu Sayyidina Ibrahim akiudhiwa sana na mkewe, mpaka siku hiyo kachoka, akaamua kutoka, akaenda huko mbugani, yani msituni huko, akakutana na watu wanafanya ibada, akaungana nao, akawa nao watu wale. Sasa ikifika wakati wa mchana, anaambiwa mtu, leo zamu yako, toka katafute chakula. Akatoka mtu siku ya kwanza akaenda kutafuta chakula huko, akaja nacho. Akatoka siku nyingine ya pili, mpaka ikafika zamu yake Sayyidina Ibrahim bin Adham. Sasa ilipofika zamu yake akashangaa, akaona jamani, chakula kinapatikana wapi huku? Yeye hajui chakula kinapatikana wapi. Ikabidi aulize baadhi ya wenzake, bwana, chakula vipi, unakwenda kuchukua wapi? Akasema mimi, sisi sote hapa, kila mmoja akitoka hapa anakwenda anatawasal na bwana mmoja anaitwa Sayyidina Ibrahim bin Adham. Ya Rab, tunakuomba kwa huyu Sayyidina Ibrahim bin Adham uturuzuku chakula, basi ndio tunavyopata chakula chetu, tunachukua tunakuja zetu. Akamwambia, kwa sababu gani mnafanya hivyo? Anasema huyu bwana ni walii mkubwa, na kwa sababu ya kupata uwalii wake kwa sababu ya kuudhiwa na mkewe. Huyu bwana Sayyidina Ibrahim bin Adham akaona mambo makubwa. Ikawa sasa akaona kumbe mimi mpata daraja hii sijijui. Basi ala kuli hal akafanya mpango mwenyewe, na yeye akaleta na chakula, akaona bora arudi kule kule nyumbani. Kumbe kule nyumbani ndio imekuwa sababu ya kupanda daraja kwa Mwenyezi Mungu. Akaamua kurudi kule kule kwake. Akirudi kwake wapi, mambo yamegeuka. Mke kurudi, karibu bwana, sijui kitu gani bwana. Sio tena ule mke ambaye alikuwa akimletea tabu, akimsumbua, akitukana, akimtukana, akimletea kila aina ya adhia. Kabadilika ule mke.
Kwa sababu gani? Siri ishafichuka sasa. Hiyo moja. Na kisa chake kingine, huyu bwana ilomfanya zaidi kwenda kuungana na watu, inasemekana siku moja alikuja mtu chini ya nyumba yake. Huyu alikuwa ni katika royal family, wengine wanasema maulama alikuwa katika royal family, kama tusikia babake tajiri. Sasa alikaa kwenye kasri juu huko, mara akamwona mtu amekuja nje ya nyumba yake, nyumba ya kwao, akamkuta akakaa chini ya mjitu yule mtu, kaa kitako pale, akaja na mfuko wake, akatoa mkate wake na maji yake, akanywa ule, akala mkate wake yule bwana alikuwa ni maskini, akanywa na maji yake. Baada ya kumaliza akatoa mashairi beti mbili, akasema khubzun wa ma'un wa dhillun hadha an-na'imu al-ajallu laqad jahadtu ni'mata rabbi in qultu ana muqillu. Sayyidina Ibrahim bin Adham yuko juu nyumbani kwake, anamsikia huyu mtu anasema maneno haya, ma'un wa khubzun wa dhillun, maji na mkate na kivuli, hadha an-naimu al-ajallu, hizi ni neema zilizokuwa tukufu kubwa sana. Laqad jahadtu ni'mata rabbi, wallahi hakika nitakuwa mimi nimekanusha neema ya Bwana wangu, in qultu ana muqil, nikisema kwamba mimi ni fakiri. Aliposikia maneno haya Sayyidina Ibrahim bin Adham rahmatullah alayhi, akaona haya mambo makubwa, akaachana na jumba lake, au ni jumba yao ndio ilikuwa katika royal family, huyo akaenda zake majabalini huko kwenda kufanya ibada pamoja na wanaofanya ibada. Hiyo pia nilipopokea zote hizi riwaya mbili nilipopokea kwa mashehe zangu, mmoja ameshakwenda mbele haki, Allah arhamhu, naye alikuwa Al-Habib Hussein bin Abdul Qadir Al-Faqihi, na nyingine nilipopokea kwa ustadhi wangu yuko hai, Mwenyezi Mungu amhifadhi na atupe baraka zao wote hawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ya huyo Sayyidina Ibrahim bin Adham. Kwa hivyo tumepata faida kubwa hapa tukinywa maji. Tokea juzi darasa yetu tunazungumza kuhusu mwanja wa mahshari, sehemu ya kufufuliwa watu, hali itakuwa ni ngumu. Mtu akiyapata maji ya Zamzam ayanuilie kwa sababu ya kusalimika na adhabu za kaburini, kusalimika na adhabu ya siku ya Kiyama, usumbufu, tabu ya siku ya Kiyama, yote mtu anuilie zaidi mambo ya akhera, maji ya Zamzam. Haya kiduniani mambo ya kupita tu haya. Amuombe Mwenyezi Mungu afe na mwisho mwema, kisha anywe maji yale. Aseme kama hivyo alivyosema, Allahumma qad balaghani, Allahumma innahu qad balaghani anna rasulaka sallallahu alaihi wasallam au anna nabiyaka sallallahu alaihi wasallam qala mau zamzama lima shuriba la, hakika imenifikia mimi kwamba mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema maji ya Zamzam ni kwa nia mtu ambaye mtu ameyanywea, na mimi wa ana ashrabuhu likadha wa ana ashrabuhu likadha, tena kwa kila jambo lako. Lakini katika mambo hayo itanguliza akhira mbele. Wal akhiratu khairul laka min al-ula. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akhira ndio bora kwako kuliko dunia. Kwa hivyo tuitumie maji ya Zamzam kwa fursa kama hiyo, na mengine kuondosha ugonjwa ndani ya mwili, mtu anuilie. Yuko mmoja nilikutana naye Maka, maji ya Zamzam haya, maskini alikuwa na mtihani, bwana mkubwa wake alikuwa hashughuliki, akasema vipi naweza kumreshia reshia maji? Nikamwambia bora unywe unuilie kama unavyosema Mtume sana, kumreshia reshia maji bwana mkubwa sijui kama itakuwa ni sahihi kwa maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ni maji matukufu, yanywe tu yatafanya kazi kila jambo. Ipo habari kubwa zaidi kama yale aliyosema huyu Sayyidina Ibrahim bin Adham kwa kiyama, hata si ya duniani, kwamba inafanya kazi tena. Basi mtu kwa mambo yake yote anywe yale maji, asije akatumia njia nyingine, atumie kwa kunywa yale maji, kujipakaa, lakini kujipakaa sehemu za heshima, asije akajipakaa sehemu ambazo tavunja heshima maji ya Zamzam. Tayib, basi huyu ndio Sayyidina Ibrahim bin Adham. Falhasil annahu yashtaddu al-atashu bin-nas, kwa ufupi, yani lenye kupatikana kwamba itakaza kiu siku hiyo kwa watu siku ya Kiyama kitakuwa kikali. Wa huna yadhharu thawabu saumi al-azim, na hapa ndio itadhihiri thawabu za saum zilizokuwa kubwa kabisa. Fayasqi Allahu ta'ala man kana saiman fi dunya wa tahammala mashaqqata al-harri wal-atashi fiha yawm al-qiyama. Hapa basi Mwenyezi Mungu ndio atamnywesha yule aliyekuwa alifunga katika dunia na akawa amebeba Amejitwisha manake tabu za joto na kiu kikali katika somo yake katika hii dunia. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamnyesha maji. Yauma al-atashi shadidi, siku ya kiu kali. Faqad warada anna sariyatan kanat musafiratan fil bahri fi laylatin mudlimatin min as-sahabati fihim Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Imekuja habari kwamba kipote, maanake kikundi kilikuwa chenye kusafiri katika bahari katika usiku wenye kiza, ambacho kikundi kama hicho kuna masahaba miongoni mwao yumo Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhum. Qala radhiallahu anhu, akasema huyu, bainama nahnu fil bahri ghuzat, baina kwa sisi tuko katika bahari na wenye kupigana vita, idh munadi yunadi, pindi tumsikia mtu mwenye kutangaza, anatangaza, ya ahla safinati ala ukhbirukum biqada'in qadahu Allahu ala nafsi, hivi sikupeni habari nyinyi na qadha ambayo alikwisha kuhukumu Mwenyezi Mungu kwa nafsi yake. Qala, akasema mwenyewe, qultu bala, nikasema kwa nini? Nikasema qala, kwa sababu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu. Qultu, nikasema bala, kwa nini? Tupe habari. Qala fa inna Allaha qada ala nafsihi ayyuma 'abdin atasha nafsahu lillahi azza wa jalla fi dunya yawman kana haqqan ala Allahi an yuriyahu yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mja yoyote ameitia nafsi yake katika kiu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika hii dunia siku moja tu, basi imekuwa haki juu ya Mwenyezi Mungu kumkata kiu mtu huyo siku ya Kiyama. Qala Abu Burda, amesema Abu Burda rawi alhadithi, mpokezi hadithi hii, fakana Abu Musa la takadu talqahu illa saiman fi yawmin harin. Alikuwa Abu Musa hukutani naye, haikurubii wewe utamkuta, ila utamkuta yeye mwenye kufunga katika siku za joto. Baada ya kusikia habari kama hizi. Wawarada nahwa hadha fi alhadithi sahihi, pia imekuja mfano kama haya katika hadithi iliyo sahihi, inna fi jannati baban yuqalu lahu rayyan, hakika katika pepo kuna mlango unaitwa mlango huo Ar-Rayyan, yadkhulu minhu saimuna yawm al-qiyama, wataingia mlango huo wenye kufunga siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hataingia yoyote isipokuwa ni hao wenye kufunga. Hao wataingia wenye kutoa zaka, wala wenye kusali, manake hao wenye kutoa ibada, wenye kufunga kwanza. Na hapana shaka mtu akifunga, hapana shaka anafanya na hayo, lakini hasa mwenye kufunga. Haiwezekani mtu afunge alafu aache na ibada nyingine, itakuwa mazito kweli hapo. Maana ibada ya mwanzo inayotazamwa kwa sababu mja ni swala. Sasa yeye amefunga tu bila swala itakuwaje? Na watu hao wapo, kuna watu wanafunga hapa sasa hivi kusali hawataki. Wanapatwa na mtihani mkubwa kweli kweli watu hao. Basi la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, haingii kwenye mlango huo yoyote isipokuwa ni hao wenye kufunga. Yuqalu aina as-saimuna, patasema siku hiyo wako wapi waliofunga? Fayadkhuluna minhu, wataingia kwenye mlango huo. Fa idha dakhala akhiruhum, atakapoingia ule wa mwisho wao, ughliqa, utafungwa mlango. Falam yadkhul minhu ahadun, hataingia yoyote mlango huo isipokuwa ni hao hao. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa watakaoingia kwenye mlango huo wa Ar-Rayyan. Falhasil anna siyama min al-asbab al-mudhhibati lil'atashi yawm al-qiyama. Kwa ufupi ni kupatikana kwamba hii saumu hii ndiyo katika sababu zenye kuondosha kiu siku ya Kiyama. Maneno yetu yote darasa ya jana, ya leo na juzi, saumu ndiyo kinga. Kwa hivyo saumu yetu hii ya Ramadhani ndio katika mimbabi aula iliyokuwa bora zaidi, mtu aichunge isije kaharibika saumu yake, isije katoboka. Hii ni ngao, asije akaitoboa yeye mwenyewe, kisha ngao yenyewe ikawa zinakuja silaha ikawa zinapenya, na silaha ndio ule moto wa Jahannam, naudhu billahi min dhalik. Wa min al-asbabi, na katika sababu aidan vile vile, saqiyun nasi al-ma'i, katika sababu za kumfanya mtu aokoke na kiu cha siku ya Kiyama, mtu hapa duniani akawa na amali ya kuonyesha watu maji. Falladhi ya'malu hadha yurja idha qabila Allah dhalika wa salima amaluhu min ar-riya'i yawm al-qiyamati fi yawm al-'atash al-akbar an yusqiyahu Allah. Na katika ambalo yule ambaye anayefanya amali kama hii akawa anaonyesha watu maji hapa duniani, inatarajiwa Mwenyezi Mungu akikubali amali yake na ikaile amali imesalimika na ria. Ria ni kitu gani? Ria tumetaja nyuma. Kwa ria mtu ni kufanya al-amalu li ajli nasi, kufanya amal kwa ajili ya kuonesha watu, ima kutaka cheo, ima kusifiwa, ima upate kuna mtu atakunyoshia mkono, ima kwa sababu za kidunia tu kwa ajili ya watu. Hiyo ndio ria.
Sasa afanye kinyume chake, nayo ni ikhlas. Ikhlas huwa al-amalu lillahi wahda, kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, si kwa lengo jingine. Pia itakuwa ikhlas ukifanya amali kwa ajili ili upate pepo na uokoke na moto, pia ikhlas. Lakini safi kabisa ni kufanya hivyo liwajhi karim, kufanya amali kwa ajili ya Mungu tu basi. Ndio maana kuna wengine wakafikia kama yule mwanamke Rabi'atul Adawiya rahmatullahi alaiha, anasema ya Rabbi, mimi sikuabudu wewe kwa kutaka pepo yako, wala sikuabudu wewe kwa sababu ya kuogopa moto wako. Mimi naabudu kukuabudu wewe kwa sababu ya ni haki wewe wa kuabudiwa. Mwanamke huyu mtukufu Rabi'atul Adawiya rahimahullah alifika kusema maneno kama hayo kwamba mimi sikuabudu kwa ili nipate thawabu, wala sikuabudu kwa sababu ya kuogopa moto wako au kuabudu kwamba nipate pepo yako. Mimi naabudu kwa sababu ni haki wewe wa kuabudiwa. Nikishakuabudu wewe una khiari yako mimi kunipeleka utakapo. Sisi wapi tunaweza kusema maneno hayo? Au vipi tutafikia daraja hiyo? Kusema hivyo mtu pia hawezi. Niseme mimi na kuabudu si kwa sababu kuogopa moto wako. Anaona ndio nikisema hivi ndio itakuwa hivyo, pengine nitakwenda kutoa motoni. Lakini huyu nini? Kutokana na yaqini na ikhlas ya kumtakasa Mwenyezi Mungu kafikia kusema maneno haya kwa uchamungu wake. Kwa hiyo mtu anayekuwa na amali ya kuonyesha watu maji duniani na Mwenyezi Mungu akaikubali amali yake na ikawa imesalimika na amali na ria, basi siku ya kiyama Mwenyezi Mungu katika kiu iliyokuwa kubwa kabisa atamnyesha Mwenyezi Mungu. Inatarajiwa hilo. Lianna man saqahu lillahi, man saqa lillahi saqahu Allah. Hadithi ipo kwamba yoyote aliyenyosha maji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye atamnyosha maji. Waman at'ama lillahi at'amahu Allah, na yule aliyemlisha mtu chakula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye atamlisha. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tufanye khairati kama hizo. Mtu hajijui amali gani itakamsukuma kwenda katika pepo na hajui amali gani ya matata yakampeleka motoni, naudhu billahi min dhalik. Mtume ndo akatuambia sallama, ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, ucheni moto, uogopeni moto, jiepusheni na moto, japo kwa ubale wa tende, tende ile haba moja ukaipasua kati, upande nusu huku nusu, japo ukatoa nusu ile ile inaweza kuwa ni sababu kwa kuona moto. Ndio Mtume sallam akasema ittaqun nar walau bishiqqi tamratin, ucheni moto japo kwa ubali wa tende. Unaweza kumpa mtu akawa ni mhitaji na wewe kando huna kitu ila kile, na ukawa umetoka ikhlas, ikawa sababu Mungu kuokoa na moto. Kwa hivyo mtu asidharau jambo jema lolote, asilidharau. Ndio Mtume sana akamwambia wanawake Waislamu, la tahqiranna min almarufi shay'a, msidharau katika jema inajulikana lolote, kitu chochote usikadharau. Waqad warada fi hadha an Abi Sa'id al-Khudri Sa'd bin Sinani radhiallahu anhu, imekuja kutokana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri qala, amesema ayyuma mu'min, mu'mini yoyote, at'ama mu'minan, amemlisha mu'mini mwingine, ala ju'in, yule mu'mini alikuwa yuko katika njaa, at'amahu Allahu yawm al-qiyama min thimari janna, Mwenyezi Mungu atamlisha mu'mini huyo aliyomlisha mwenziwe katika matunda ya peponi. Wa ayyuma mu'minun saqa mu'minan, na mu'mini yote aliyemnywesha mu'mini mwingine, ala dhama'in, yuko katika kiu yule mu'mini yake akamnywesha maji, saqahu Allahu yawm al-qiyama min ar-rahiq al-makhtum, Mwenyezi Mungu atamnywesha siku ya kiyama kutokana na mvinyo ambao umetoa siri, atafungua yeye mwenyewe mvinyo ule. Wa ayyuma mu'min, na mu'mini yote kasa mu'mina ala urin, amemvisha mu'min ambaye alikuwa yuko uchi akampa stara akavaa, kasahu Allahu min khudri janna, Mwenyezi Mungu naye atamvisha katika vile vipambo, nguo zile za kijani za ndani ya pepo atamvisha. Hadithi hiyo ameipokea al-Imam at-Tirmidhi. Tayib, walihadha alayka an tahrisa min hadha al-yawm, na kwa sababu hii basi juu yako wewe fanya pupa kuanzia siku hii ya leo, ala an tasqiya al-ma'a al-barida min in qadarta alayhi, kumnyesha mtu maji yaliyokuwa baridi ukiweza. Fa idha indaka qudratun, ikiwa kwako kuna uwezo, ta'mali thalaja, utaweka friza au friji au barada au maji tu, nini mashine inatoa maji baridi tu basi, fi makani, pahala munasibi, pahala munasib, sokoni pale, njiani huko, pahala mashamba, unajua mtu anapita njia watu wengi hapa, hakuna sehemu, ukiweka pahala mashine, ukiweka na maji akaa anatoka na kisima, maji yanatemka pale safi, watu wanakunywa.
Yashrabuna minha annasu fadhalika afdal, wakawa wanakunywa watu pale kama hilo ni jambo bora. Mtume sana ametuambia afdalu sadaqati saqyul ma, sadaka ilikuwa bora zaidi ni mtu kunyesha maji. Ni sadaka kubwa sana kumnyesha mtu, mkampa mtu maji kama hivyo ya baridi na kiu akakata kiu, ni sadaka kubwa hiyo. Kiweza kuweka sharbati pia nzuri. Mtume sana anasema atyabu sharabi alhulu albaridu, kinuketo zaidi katika vinywewa ni kile kilo tamu kilo baridi, kilo kinuketo maana kinachonukia kilikuwa kizuri zaidi katika vinywaji ni kilicho baridi kisha tamu. Kiweka sharbati pia si vibaya. Watu wengi ni kama maji meupe tu, weka sharbati juisi nzuri nzuri za machungwa, thawabu zako zitakuwa nyingi tena kubwa sana, wala usidharau kama una uwezo kufanya hivyo kabisa. Lakini itabidi pia kunauliza, maana watu watakuja na majagi haya. Kwa hiyo hata inna baadha salihina, ambaye kafikia kwamba baadhi ya watu wema, maa kathrati amalihim, pamoja na wingi wa amali zao as-saliha zilizokuwa nzuri, watu wema wana amali nyingi nzuri, lakini nao imefika vipi? Lamma samiu alhaditha, waliposikia hadithi ya fadhila za kunyesha maji, hawalu an yaskun nasa, na wao sasa akawapelekea kunyesha watu almaa, maji albarid, yalikuwa baridi. Fakana alhabibu Ahmad bin Zain alhabashi, alikuwa alhabibu Ahmad bin Zain alhabashi, huyu bwana mkubwa katika wanafunzi wakubwa Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad al-Habib Abdullah ibn Ali al-Haddad. Huyu ndio mwenye kitabu cha Ar-Risalatu Jamia, na ana vitabu vingi, pia na kitabu kile Al-Maslaku Sawi cha nasabu ya inatokana na katoka katika ile Al-Mashra Rawi. Huyu bwana anasema vipi? Baada samai alhaditha, baada samai alhaditha, baada ya kusikia kwake hadithi hii, swara yahmilu alqirba, alikuwa akibeba kiriba cha maji ala katifi, kwenye bega lake. Bwana mkubwa huyu, kiriba cha maji kila akibeba anaweka kwenye changozi kwenye mabega yake. Wa fiha alma, na ndani yake kuna maji, albarid, ya baridi. Yakhruju ila suqi, anakwenda nacho, anatoka kwenda sokoni. Yasqi nasa alma albarida, akionyesha watu maji baridi. Faqalu lahu, watu wakasema kumwambia ya sayyidi, bwana wangu. Mmoja akasema anta alimun, wewe ni mtu mwanachuoni, walaka a'malu salihatun kathiratun takfika, una amali njema nyingi zinakutosha wewe. Faqala lahum, naye akawajibu kuambia wale, mtu mwanachuoni, mtu mwanachuoni tu. Sikiliza alivyowajibu, anasema ajibu hadha, sema jambo la kushangaza hili. Wa antum ya mashara tujar, wakaambia watu wafanya biashara, ambia na nyinyi mkusanyiko wafanya biashara nyinyi, hal taktatifuna biribhi alqalili, nyinyi mnatosheka tu na faida ikiwa ndogo tu kidogo hivi? Am annakum kullu yawmin turiduna ribha, au nyinyi kila siku mnataka kupata faida nyingine? Qalu bal kullu yawmin nuridu ribha, kila siku sisi tunataka faida. Qala wa nahnu kullu yawmin nuridu ribha lil akhirah, akamwambia basi sisi kila siku tunataka faida ya akhira. Hao ndio watu wenye akili bwana. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaisu man dana nafsahu muamila lima ba'da al-maut. Huyu ndio mwenye akili, mtu mwekevu, ndio kama huyu Al-Habib Ahmad bin Zain al-Habashi rahmatullahi alayhi wa nafa'ana bihi. Huyu bwana huyu amezaliwa Madina, mji wa Al-Ghurfa, Madinatul Ghurfa, katika miji ya Hadramaut, bi Hadramaut. Walazama al-Imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad, alilazimiana naye sana Habib Ahmad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad. Wa ansha bid'ata ashara masjidan, yeye ndo akaanzisha zaidi ya misikiti 10 fi nawahi mukhtalifa, sehemu mbalimbali, min Hadramaut, katika Hadramaut. Watanaqala fi buldani, akawa tena anagura katika ile miji, anahama na kwenda mji huu mji ule. Wastaqarra fi Khala Rashid, mji huo akatulia hapo, ila antufia, mpaka alipofishwa. Lahu kutubu wa rasail, ana vitabu na rasaili kama barua zile za ilmu. Minha sharu qasidatul ainiya, kasida ya al-Imam Haddadi, kasida ainiya kaitilia sherehe, na kasida nyingi tu katilia sherehe, hata kasida fiana ile alaya Allah binadhra pia akaitilia nini sherehe. Wa fi tarajim wa risalatu jamia wa tadhkiratu nafia, vitabu vyake hivyo, wal fiqh wal maqasid saliha fi hiyo katika fiqh, na wal maqasid saliha fi sharh shay' min ulum al-Fatiha, katika ulum ya surat al-Fatiha katia sherehe. Wa safinatul kubra fi 20 mujallada, ina mijaladi 20.
Ni bwana mkubwa. Basi wanaona ana kitabu cha Risalatu Jami, wakaona labda kitabu chake ni Risalatu Jami. Ana vitabu vingi huyu bwana mkubwa, ni imamun adhim. Walilallama Alhabib Muhammad bin Zain bin Sumait kitabun fi tarjamatihi Qurratul Aini fi manaqib Sayyid Ahmad bin Zaini Alhabashi. Pia Alhabib Muhammad bin Zaini bin Sumait, huyu bwana mkubwa mwenye wasila, ndio katika wanafunzi pia wakubwa wa Imam Haddad. Pia katika kitabu kutaja tarjama yake huyu Alhabib Ahmad bin Zaini Habashi. Tayib, wakana naam, nafikiri tumefika pahala pazuri. Na yeye akawaambia wale watu, basi na mimi bali kullu yaumi qalu, wakasema bali kullu yaumi nuridu ribha. Wale watu sokoni wakamjibu Alhabib Ahmad bin Zain Habshi rahimahullah, sisi kila siku tunataka faida. Qala, naye akasema wa nahnu kullu yawmin nuridu ribha lil akhirah, na sisi kila siku tunataka faida ya akhira. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika kundi la watu kama hao. Kila siku sisi tuwe tuna kichumo tunachokipata cha akhira kikubwa zaidi kuliko kichumo cha duniani. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah. Wa ila hadrati nabi sayyidina maulana Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kiram. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا تمنعنا من العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا،
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا الكرما، كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر.
وارزق
ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر.
وقض
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صاحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
وحسبنا الله
ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.